Hatimaye shule sekondari ya Arise iliyopo Mbalizi nje kidogo ya jiji la Mbeya imeanzisha masomo ya kidato cha tano kwa mchepuo wa HGE, HKL, HGL, HGK ambayo yataanza rasmi Juni 9, 2023. Shule hii inayofanya vizuri kitaaluma ndani na nje ya mkoa wa Mbeya ni ya bweni kwa wanafunzi wa kike na kiume. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Secondary na Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 2. Mwanafunzi anatakiwa kuwa na krediti 3 ili kujiunga na masomo shuleni hapo. Kwa mawasiliano tupigie kwa nambari za simu 0763 73 53 60 ama 0767 11 88 22 na 0762 77 28 36 au kwa barua pepe arisesecondary62@gmail.com. Wote mnakaribishwa.
Tumepata mshtuko wa watu watano waliookotwa maeneo ya Senjere wakiwa ni maiti. Cha kusikitisha sana ni pale tunapoona kwamba pamekaa ukimya. Serikali kupitia kwa mkuu wa mkoa hakuna tamko lolote linalozungumza kuhusiana na hawa wananchi. RPC Songwe haelezi kinagaubaga. Bado yupo yule mmoja ambaye walizungumza kwamba alionekana kama alikuwa kama amelewa, amechafuka, amefanya nini. Mpaka dakika hii naye hatuelezwi yuko wapi. Kitu ambacho sisi kama haki za binadamu tunapata kigugumizi, kwa sababu tuna imani kwamba serikali yetu ina vyombo vingi, na hivi vyombo vilitakiwa vifanye utafiti kujua hao watu wametokea wapi, kitu gani kimewasibu mpaka hao watu kufa, na mambo mengine yanayofuata binadamu. Tunajua binadamu ni mtu na kukumbana na mambo mengi, lakini hiki kitendo cha ukimya huu sijui kuna ajenda gani. Maana yake wanataka wananchi tusahau, lakini sisi hatuko tayari kukaa kimya. Lazima tupaze sauti, serikali iibuke, maana Mheshimiwa Rais wetu tunajua ni mpigania haki za binadamu, ili tujue hao watu wametokea wapi, wamefanya nini mpaka kuja kukutwa na mauti. Tukiacha kusema kupaza sauti, na wengine watakufa, watatupwa hivyo hivyo. Sasa tunahitaji serikali ya mkoa Songwe watoke hadharani, watuambie ni hatua gani wamechukua kuhakikisha kwamba hao watu wanajulikana wametokea wapi na ni kitu gani ambacho kimesababisha watu kupoteza maisha. Tusipofanya hivyo, tutakuwa na sisi hatumuogope Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu tunajua hakuna aliyejua sheria. Chombo pekee cha kutoa haki ni mahakama. Hawa watu walitakiwa kama vyovyote vile wamefanya makosa wafikishwe mahakamani. Wana haki ya kujieleza, ni haki yao ya msingi. Lakini hiki kitendo cha kuua hao watu alafu serikali haisemi kinaleta kizungumkuti, kinaleta kizungumkuti. Kwa hiyo tuombe kila mwananchi wa mkoa wa Songwe apaze sauti. Yule yoyote yule aliye na taarifa atusaidie kutoa taarifa nazozifahamu, ikiwa ni pamoja na kujua huyu aliyokuwa hai yuko wapi, ili mwisho wa siku haki tendeke. Maana hii kukaa kimya kimya inatupa shaka, inatia shaka. Hivyo tunaomba mkuu wa mkoa atoke hadharani aseme ni kitu gani kinaendelea ndani ya mkoa wake wa Songwe. Tunahitaji mkuu wa mkoa atoke hadharani, atoe tamko, aeleze wananchi hao watu wametokea wapi, wameuliwa wapi, walikuwa na makosa gani, ili mwisho wa siku kila mmoja ajue, kwa sababu ni haki yetu ya kujua. Msingi rais wetu ni mweupe, lakini kwa haya yanayotokea wanaendelea kumchafua kwa sababu hawasemi. Ile kukaa kimya, hebu jaribu kuangalia tukio limetokea sasa hivi karibuni wiki inaisha, lakini hawaleti mrejesho kwa wananchi. Ile imani ya wananchi walionayo kwa rais wao, ile namna ya kusema kwamba rais kila ilitokea anaandika nani ya kulaumu au ya kulani, pako kimya. Jaribu kuliona, anatoa maelekezo nini kifanyike, lakini kwa hili tunaona pana ukimya mkubwa tu, hatuelewi kuna kitu gani. Rais wetu anachafuka kwa sababu kama watu hawatoki hadharani kusema, fikiria lina uzito kiasi gani? Lina uzito mkubwa. Angalia hili la hawa Mbarali. Ukiangalia hili la Mbarali nalo lina ukakasi. Ukijiuliza haingii akilini. Waziri ametoka kule, ameagizwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Amekuja, anakuja kukanusha. Lakini wale watu nimewasikiliza redioni, anahojiwa moja moja. Wanasema waliowakuta. Yule dereva mzungu yuko wapi? Ile ndege aliyowapa mafuta ni nani?
Ile ndege ilitumwa na nani? Kwa hiyo tuna mambo mengi ya kujiuliza. Hivi kweli imefikia sehemu huyu mbunge amekurupuka? Mimi siamini hivyo. Kwa hiyo tunahitaji kuona kwamba inaundwa tume huru. Iundwe tume huru ambayo tume huru itaambatanisha na watu wa cha Mungu, mashirika ya kiraia, ili haki itendeke. Sio kuwatuma hawa wanaokuja kukumbatia. Mimi sisi tumekuwa na mazoea. Tunaona hata ajali ikitokea, kama wamekufa watu watano, tunasema wawili. Tunamdanganya nani? Mimi nimekuwa ni mzoefu. Amepiga mwananchi Simalenga kule. Hilo limefumbiwa macho wilaya mpya ya Songwe. Mpaka leo hakuna anayezungumza. Lakini mtoto wa watu alipigwa na akapigwa kiwanja cha mpira. Sasa haya matukio tutaendelea kufumbia macho mpaka lini? Tufike sehemu tukemee uozo unaoendelea. Vyombo vya ulinzi na usalama vichukue hatua, viwe vyepesi kutoa matamko kwa wananchi, vieleze wananchi kinagaubaga bila kufumbia macho mtu yoyote anayevunja haki za binadamu. Nimshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, ametumia busara sana kwa mgogoro wa Dar es Salaam. Dar es Salaam ni ile tunaita Dubai ya Tanzania. Ikizuiliwa maduka kwa muda wa saa moja, ni mapato kiasi gani? Tumeingia hasara kiasi gani? Lakini kwa busara yake ametumwa na mama Mheshimiwa Rais, amekuja pale, wananchi wamebaki wamefarijika, hawakukumbuka tena kama ameingia hasara. Yale maneno yamekuwa ya kufanya nini? Ya kuwajenga, wametoka na faraja. Sasa hili la kuua watu, watu wameuliwa, watu wameuliwa, ukimya huu, ukimya huu, hebu jaribu kuangalia imekaeje. Kwa hiyo hili nalo tunahitaji lifanyike kama lilivyofanya kwa wafanyabiashara wa Dar es Salaam. Afike sehemu aje atamke, maana haya mauaji tumechoka. Sisi wote tunahitaji kuishi. Kama tuna makosa tushtakiwe, tupelekwe mbele ya vyombo vya kutoa haki.
Kulikuwa na miili ya watu watano iliyookotwa katika wilaya ya Mbozi. Tunatamka sisi kama taasisi inayoshughulikia kusimamia masuala ya haki za binadamu, Tanzania Legal Knowledge and Aid Center, kwa maana kwamba ni taasisi ya uelewa na haki za binadamu kwa kanda hii ya Mbeya. Tunalaani vikali sana tukio hili. Tunalaani vikali sana kwa vyombo vya dola kuto kuchukua hatua madhubuti kwa wakati na kutoa taarifa kwa Watanzania. Tunaitia majaribuni serikali yetu. Wananchi wanaanza kukosa imani na baadhi ya vyombo vya usalama wa nchi ambavyo tulitegemea vingekuwa mbele katika kudhibiti matukio kama haya. Tunalaani vikali sana kwa tukio hili kwa sababu linanyima uhuru wa watu kuishi. Tunasema kila binadamu anayo haki ya kuishi kwa mujibu wa katiba nchi yetu. Anao uhuru wa kutembea, anao uhuru wa kulindwa, anao uhuru wa kufanya jambo lolote ndani ya nchi na ndani ya serikali yetu, ili mradi asivunje sheria. Sasa kama inafika mahala kuna watu wanaweza wakauawa na miili yao ikasafirishwa barabarani, ambapo kuna vyombo vya ulinzi na usalama, kuna polisi, kuna trafiki na kadhalika, kutoka mahali na kusafirishwa kwenda kutupwa mahali miili yao, na gari ikasimama free kabisa bila mtu yote kushituka, watu wakatupa na ikaondoka. Tunaanza kuwa na mashaka na usalama wa nchi yetu. Ndani ya mkoa tunayo kamati ya ulinzi na usalama, yuko mkuu wa mkoa ambaye ndio mwenyekiti. Ndani ya wilaya kadhalika tunao wakuu wa wilaya ambao ni wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama. Haya yanatokea, wananchi hatuambii kitu chochote. Ndio maana tumefika mahala sisi watu wa taasisi hii ya haki za binadamu tuna sababu zote kulaani matukio ya aina hii na kutoa rai kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, pia wakuu wa dola, pia serikali, kwamba vitendo vya namna hii havipaswi kusikika kwenye nchi ambayo iko huru.
Kwa hii hali nikiingia kwenye pointi nyingine, Kuna watu wamefanyiwa vitendo vikali, wamepigwa, wametupwa huko mbali, wametupiliwa huko mbali. Kwa jinsi hivi hatujisikii vizuri. Tunaomba tu serikali ingilie kati, ichukue hatua kwa hili jambo lililotokea. Maana likikaliwa kimya, sisi hapa hatutajisikia vizuri. Hata likitokea sehemu nyingine lazima tu litaachwa wazi, halitafanyiwa chukuliwa hatua yoyote. Kwa hiyo mimi kama mwananchi naomba hilo jambo lichukuliwe hatua.